Bwana Mtume Muhammad anatuambia ya kwamba ama yastahi ahadukum an yadhriba mraatahu kama yadhribu abda yadhribuha awwala nahar thumma yudaji'uha akhiruhu ama yastahi. Maneno mazuri haya na mazito, na tabia hii ipo katika jamii yetu, tabia hii ipo katika ndoa za siku hizi, tabia ya vijana kuwapiga wake zao. Kijana, ni nani kakwambia mwanamke anapigwa? Kijana, ni nani kakwambia mwanamke anatolewa maneno makali? Kijana, ni nani kakwambia mwanamke anapatiwa usumbufu ndani ya ndoa? La, mwanamke anatakiwa umpe raha, umpe utulivu ndani ya nyumba, umpe kila kitu ambacho ni kizuri anakihitaji, umuondoe katika simanzi na majonzi. Leo hii vijana mnatumia njia hiyo ya nguvu zenu kuwapiga wanawake. Eti Mwenyezi Mungu kwa sababu anasema arrijalu qawwamuna ala nisa. La, hakumaanisha nguvu unazozitumia wewe kumpiga mwanamke, bali Mwenyezi Mungu alimaanisha kwamba wewe ndiyo unamuongoza mwanamke asiende katika shari, asiingie katika giza, umlete katika kheri, sio kumpiga. Ama yastahi hadha rajulu alladhi yadhribuha zawjataha. Hivi huyu mwanaume haoni aibu kumpiga mkewe? Alafu ama yastahi fi llaili yudajiuha, haoni aibu usiku atamwangaliaje huyu mkewe? Unampiga mkeo mchana, hivi usiku utamwangaliaje mkeo? Hivi huoni aibu wewe mwanaume? Huoni aibu wewe kijana? Ni nani aliyekuambia mwanamke anapigwa? Kwa hivyo ama tastahai, je, huoni aibu unampiga mkeo mchana alafu usiku unamwangaliaje? Unaanzaje kwanza kumwangalia? Unaanzaje kumsogelea karibu? Kwa hivyo watukufu wa Islamu, mwanamke hapigwi, bali mwanamke anahitajia maneno mazuri na utulivu ndani ya nyumba. Walhamdulillahi rabbil alamin.